Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu inatarajia kuanza kusikiliza kesi inayomkabili mbunge wa Kawe Halima Mdee, na ni kesi ya kumtukana Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambayo kesi hiyo inatarajiwa kuanza kusikilizwa tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2017.
Wakili wa serikali Leonard Chalo amemweleza hakimu mkazi mkuu Victoria Nongwa kuwa kesi imeitishwa kwa ajili ya kuanza kusikilizwa, lakini shahidi waliye naye ana safari. Baada ya kuelezwa hayo, hakimu Nongwa ameahirisha kesi hiyo hadi Disemba 7 mwaka 2017 kwa ajili ya kuanza kusikilizwa. Awali katika kesi hiyo, Mdee aliposomewa maelezo ya awali inadaiwa Julai 3 mwaka 2017 akiwa makao makuu ya Chadema maeneo ya Ufipa alitoa lugha ya matusi dhidi ya Rais Magufuli. Inadaiwa alitukana kuwa rais anaongea hovyo hovyo, inabidi afungwe breki. Baada ya kutoa lugha hiyo Julai 4 mwaka 2017 alikamatwa na polisi maeneo ya Kibangu kisha kupelekwa kwa ZCO ambapo alihojiwa na kukiri kutoa maneno hayo. Baada ya kusomewa maelezo hayo, Mdee alikubali wasifu wake ambao ni jina, umri, nafasi ya uongozi, mahali anapokaa, kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Lakini alikana kumtolea lugha ya matusi Rais Magufuli pamoja na kukiri maneno hayo wakati akihojiwa katika ofisi za ZCO.
Ayo TV, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.